Mchezaji mzuri ambaye ametokea Mamelodi, na kama unavyokumbuka alikuwa kwa mkopo kwenye timu ya Maccabi Petah Tikva, umeona ni mchezaji mzuri, beki ambaye ni beki wa kisasa. Nikisema beki wa kisasa ni ule beki ambaye sifa yake sio ukabaji tu, ni beki ambaye anaweza kuanzisha mashambulizi na ni beki ambaye anaweza kucheza pia nafasi ya kiungo mkabaji. Kwa hiyo Simba tuseme amepata beki ambaye ni kitasa kitasa kweli, anaweza kucheza nafasi zote za pembeni, ila nafasi anayoicheza sana ni kati, pia anaweza kucheza kama kiungo mkabaji. Na mwaka 2021 alikuwa Maritzburg ya kule kule Afrika Kusini, aliweza kuchaguliwa kuwa beki bora wa ligi kuu kwa mwaka huo 2021. Kwa hiyo Simba hapo amelamba dume, ukiangalia Chemaloni ameagwa, kwa hiyo nadhani Rushine atawafaa, lakini sasa tusubiri kumuona uwanjani, lakini ni moja kati ya beki ambaye mimi nimemtazama. Kwa hiyo kwa kumtazama kwangu naona ni beki ambaye atawafaa sana Simba.
Wanasema mchezaji mzuri haanzii nje.
Mchezaji mzuri kuanzia nje, sometimes wanasema kwamba kuna kitu unajifunza.
Haanzii nje.
Unajua unaweza ukaanzia nje, lakini ukipewa nafasi unaonyesha. Tulikuwa tunaona upande wa Yanga Kibwana Shomari alikuwa anakaa nje, si ndio? Lakini akipewa nafasi alikuwa anaonyesha. Kwa hiyo kuna muda unapokaa nje si kosa, ni kujifunza. Na pia kila mwalimu ana aina ya mchezaji ambaye anamhitaji. Fadlu anamjua vizuri, umenyelewa, kwa sababu alimuona huko Afrika Kusini, anamjua. Kwa hiyo yeye ndo amependekeza kwamba mimi namtaka huyu beki. Kwa hiyo na watu wameangalia sifa zake, na kama unavyojua kocha alisema usajili wa msimu huu nataka nihusike kwa asilimia nyingi.
Niacheni mimi.
Niacheni mimi. Kwa hiyo yeye kapewa hiyo nafasi, anamjua vizuri yule beki, na mimi nina imani yule beki ni mzuri na atawasaidia Simba.